Mwana Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake na Wema Sepetu, GIGYMONEY, Wema na watu wote ambao walihudhuria kwenye sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Wema Sepetu. Mambo mengi yalitokea kwenye sherehe hiyo, lakini moja ya tukio ambalo pia linazungumziwa sana ni tukio hili la mama yake na Wema Sepetu kumchana GIGYMONEY, kumwambia ukweli GIGYMONEY, kumwambia ukweli mbele ya hadhara GIGYMONEY. Mama yake na Wema bana amefunguka kwenye moja ya video hii na kumchana ukweli GIGYMONEY, lakini ninamshauri sana Whozu amuoe, aoe mapema, kwa sababu naona kabisa mama yake na Wema Sepetu hataki mchezo, anachotaka yeye ni ndoa tu. Ndugu yangu Whozu, fanya kitu kwa Wema Sepetu. Hebu tusikilize kichambo cha mama yake na Wema kwenda kwa GIGYMONEY mbele ya hadhara, mbele ya kamera. GIGYMONEY limemshuka shu. Tutazame video hii hapa. Tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Heshima ya mama au heshima ya mzazi. Nyanyuka, njoo. Heshima ya mzazi, lazima umrespect mama yako. Una boyfriend, huna haja ya kumpeleka popote, njoo ujiintroduce. Njoo mweleze mama yako, nina mchumba, nina bwana, nina senso. Sio mnakuja kujiintroduce mbele ya halaiki. Mimi sintopenda asilani. Nikikwambia namtaka Wema, njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakangu huyu amekuja kutoka mbali, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika.
Naitwa Ngedere. Mwengedere nickname.
Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na wewe nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza, namtakia kila la
Nafikiria umeweza kuitazama video hii, video ambayo mama yake na Wema bana ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hapendi kona kona, ni mtu ambaye anapenda kunyosha. Kama ni A itakuwa A, lakini yeye sio muumini ya kwamba A anataka igeuze iwe B. Hapana, kama ni A ni A, B ni B, C ni C. Ni muumini wa ukweli, ni muumini wa kuzungumza ukweli. Hapa amezungumza ukweli akimchana GIGYMONEY na watu wote ambao walikuwepo hapo. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na tukio hili la mama yake na Wema Sepetu na Gigy wa Money. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake. Huyu anaitwa Laya The Boss, alikuja akasema kwamba alikuwa ni mama yangu tu ndio maana alikuwa ni mama yangu tu, mama yangu ndo mama asiyejielewa. Alikuwa ni mama yangu tu ndo mama asiyejielewa huku mitandaoni. Kumbe alikuwa sawa. Akaweka emoji za kucheka, bado hamjasema, yani mpaka mseme. Lakini huyu akaja akasema kwamba mama yupo sahihi kabisa, na ndio maana sisi tunasemaga kwani wenzetu wanafanya vitu vya ovyo, kwani hawana wazazi? Maana kama ni huku hatuwezi, au usta ndo unawaharibu, unawatoa nje ya maadili maskini. Kumbe hata wazazi wao pia hawapendi upumbavu wanaofanya. Pole sana Wema. Limemshuka, alitamani ampokonye Mike, sema ndo hivyo mama kaamua kulimwaga. Akaweka emoji za kumpigia makofi mama. Unaambiwa Wema Sepetu alitamani amnyang'anye Mike mama, lakini ndo hivyo mama ameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi na kupasa tu usikilize mama anazungumza nini. Nadhani ilikuwa ni surprise sana kwa Wema Sepetu, ilikuwa ni surprise sana kwa GIGYMONEY. GIGYMONEY mpaka ameingia live hiyo, nitakusogezea hapo baadaye akizungumza kuhusiana na mama Wema Sepetu. Ni surprise kubwa sana ambayo mama Sepetu na Wema mwenyewe hakutarajia kama mama ataongea maneno hayo. Hakuna mtu ambaye alitarajia kama mama atazungumza maneno hayo. Lakini huyu hapa Koyo dawa yao alikuja akasema kwamba mama Wema anajiona ni wale wa mama wa Galilaya. Hivi wazazi wa Whozu wakiona mtoto wao anafukuzwa akajitegemee na kila siku anafanya show, wanajisikiaje jamani? Akaweka emoji za kulia. Ila leo sipati picha Tunda anavyotabasamu huko, anakunywa Azam Energy na andazi. Kisha akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa mama yake na Wema Sepetu anajiona kama wale wa mama wa Galilaya. Nadhani utakuwa unawafahamu vizuri wale mamama wa Galilaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayo maneno hapo sio mahali pake, katoa furaha ya mwanae na wengine na wageni waliokuwepo. Unaambiwa hayo maneno hapo sio mahali pake. Sasa ule wimbo wako yametimia, umeurudia tena. Lakini sema Whozu jumba bovu linataka kumwangukia maskini. Lakini wangapi wameumizwa na maneno ya mama wa Wema Sepetu kama mimi? Je, ni wangapi wameumizwa na maneno haya ya mama yake na Wema Sepetu kama mdau huyu? Mama yake na Wema Sepetu ameongea mambo mengi na mazito kweli kweli. Mama wa Wema Sepetu ameongea mambo mengi na mazito kweli kweli. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.